Fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo lisha salama, lakini ulikwenda kinyume kwenye upande wa matokeo na kupata suluhu ya bila kufungana. Viongozi, technical bench pamoja na wachezaji tulifanya jitihada kubwa sana ya maandalizi ya mchezo huo ambao tuliamini kabisa kwa maandalizi yale tungeweza kupata matokeo mazuri, na kwa uwepo wa mashabiki wetu ambao walikuja kuiunga mkono timu yao, kufanya kazi kubwa sana kuwa support wachezaji, lakini kwa bahati mbaya matokeo hayakuwa upande wetu. Nichukue fursa hii kuwapa pole mashabiki wetu na wanachama, lakini pia baada ya mchezo huo kuisha tulipata mapendekezo au maoni ya wanachama, washabiki na wapenzi wetu ambayo sisi kama viongozi tumeweza kuyapokea kwa mikono miwili, na nataka niwahakikishie nikiwa rais wa klabu hii nimeyapokea pamoja na kamati yangu ya utendaji, na nawahakikishia wanachama wa Young Africans tunafanyia kazi yale yote ambayo yameonekana ni mapungufu, lakini pia yale ambayo yataenda kuifanya timu yetu kuwa imara zaidi na zaidi. Maoni yenu ni muhimu sana katika kujenga timu yetu. Imekuwa ni timu ambayo imekuwa ikisikiliza wanachama, mashabiki wakati wote, na tumewafikia kila mahali katika kona za nchi hii katika kujenga umoja na mshikamano wa timu yetu. Nataka niwahakikishie wanachama, huu ni wakati wenu kuwaunga mkono wachezaji wenu, technical bench na viongozi, kuhakikisha tunakwenda kufanya yale ambayo mnayataraji. Mashindano haya ya kimataifa yamekuwa ni mashindano magumu yenye nafasi kubwa sana ya kupata kila aina ya support ili timu iweze kufanikiwa. Bado tunarudi kwenu wanachama wetu na wapenzi wa klabu ya Young Africans kuwaomba muendelee kuwaunga mkono wachezaji wenu. Tukumbuke wachezaji hao pamoja na technical bench na viongozi ndio watu wanaweza kuwapa furaha. Ni jukumu letu wanayanga kuiunga mkono timu yetu. Ni jukumu letu mashabiki na wanachama kuunga mkono viongozi wetu katika kufanikisha yale ambayo wapenzi na wanachama wa Young Africans wanataraji kuyaona. Nichukue fursa hii kuwaomba wanachama turudi tushikamane katika umoja wetu. Matokeo ya mpira yamekuwa ni matokeo yenye kuumiza moyo wakati mwingi, na wakati pia mwingi kunaweza kuwa na furaha. Nichukue fursa hii kuwaomba tuendelee kuiunga mkono timu yetu. Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania. Daima mbele, nyuma mwiko. Asanteni sana. Wala fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo lisha salama, lakini ulikwenda kinyume kwenye upande wa matokeo na kupata suluhu ya bila kufungana. Viongozi, technical bench pamoja na wachezaji tulifanya jitihada kubwa sana ya maandalizi ya mchezo huo ambao tuliamini kabisa kwa maandalizi yale tungeweza kupata matokeo mazuri, na kwa uwepo wa mashabiki wetu ambao walikuja kuiunga mkono timu yao, kufanya kazi kubwa sana kuwa support wachezaji, lakini kwa bahati mbaya matokeo hayakuwa upande wetu. Nichukue fursa hii kuwapa pole mashabiki wetu na wanachama, lakini pia baada ya mchezo huo kuisha tulipata mapendekezo au maoni ya wanachama, washabiki na wapenzi wetu ambayo sisi kama viongozi tumeweza kuyapokea kwa mikono miwili, na nataka niwahakikishie nikiwa rais wa klabu hii nimeyapokea pamoja na kamati yangu ya utendaji, na nawahakikishia wanachama wa Young Africans tunafanyia kazi yale yote ambayo yameonekana ni mapungufu, lakini pia yale ambayo yataenda kuifanya timu yetu kuwa imara zaidi na zaidi. Maoni yenu ni muhimu sana katika kujenga timu yetu. Imekuwa ni timu ambayo imekuwa ikisikiliza wanachama, mashabiki wakati wote, na tumewafikia kila mahali katika kona za nchi hii katika kujenga umoja na mshikamano wa timu yetu. Nataka niwahakikishie wanachama, huu ni wakati wenu kuwaunga mkono wachezaji wenu, technical bench na viongozi, kuhakikisha tunakwenda kufanya yale ambayo mnayataraji. Mashindano haya ya kimataifa yamekuwa ni mashindano magumu yenye nafasi kubwa sana ya kupata kila aina ya support ili timu iweze kufanikiwa. Bado tunarudi kwenu wanachama wetu na wapenzi wa klabu ya Young Africans kuwaomba muendelee kuwaunga mkono wachezaji wenu. Tukumbuke wachezaji hao pamoja na technical bench na viongozi ndio watu wanaweza kuwapa furaha. Ni jukumu letu wanayanga kuiunga mkono timu yetu. Ni jukumu letu mashabiki na wanachama kuunga mkono viongozi wetu katika kufanikisha yale ambayo wapenzi na wanachama wa Young Africans wanataraji kuyaona. Nichukue fursa hii kuwaomba wanachama turudi tushikamane katika umoja wetu. Matokeo ya mpira yamekuwa ni matokeo yenye kuumiza moyo wakati mwingi, na wakati pia mwingi Unaweza kuwa na furaha. Chukua fursa hii kuwaomba tuendelee kuiunga mkono timu yetu. Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania. Daima mbele, nyuma mwiko. Asanteni sana. Wala fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo lisha salama, lakini ulikwenda kinyume kwenye upande wa matokeo na kupata suluhu ya bila kufungana. Viongozi, technical bench pamoja na wachezaji tulifanya jitihada kubwa sana ya maandalizi ya mchezo huo, ambao tuliamini kabisa kwa maandalizi yale tungeweza kupata matokeo mazuri, na kwa uwepo wa mashabiki wetu ambao walikuja kuiunga mkono timu yao, kufanya kazi kubwa sana kuwa support wachezaji, lakini kwa bahati mbaya matokeo hayakuwa upande wetu. Nichukue fursa hii kuwapa pole mashabiki wetu na wanachama, lakini pia baada ya mchezo huo kuisha tulipata mapendekezo au maoni ya wanachama, washabiki na wapenzi wetu ambayo sisi kama viongozi tumeweza kuyapokea kwa mikono miwili, na nataka niwahakikishie nikiwa rais wa klabu hii nimeyapokea pamoja na kamati yangu ya utendaji, na nahakikishia wanachama wa Young Africans tunafanyia kazi yale yote ambayo yameonekana ni mapungufu, lakini pia yale ambayo yataenda kuifanya timu yetu kuwa imara zaidi na zaidi. Maoni yenu ni muhimu sana katika kujenga timu yetu. Imekuwa ni timu ambayo imekuwa ikisikiliza wanachama, mashabiki wakati wote, na tumewafikia kila mahali katika kona za nchi hii katika kujenga umoja na mshikamano wa timu yetu. Nataka niwahakikishie wanachama, huu ni wakati wenu kuwaunga mkono wachezaji wenu, technical bench na viongozi, kuhakikisha tunakwenda kufanya yale ambayo mnayataraji. Mashindano haya ya kimataifa yamekuwa ni mashindano magumu yenye nafasi kubwa sana ya kupata kila aina ya support ili timu iweze kufanikiwa. Bado tunarudi kwenu wanachama wetu na wapenzi wa klabu ya Young Africans kuwaomba muendelee kuwaunga mkono wachezaji wenu. Tukumbuke wachezaji hao pamoja na technical bench na viongozi ndio watu wanaweza kuwapa furaha. Ni jukumu letu wanayanga kuiunga mkono timu yetu. Ni jukumu letu mashabiki na wanachama kuunga mkono viongozi wetu katika kufanikisha yale ambayo wapenzi na wanachama wa Young Africans wanataraji kuyaona. Nichukue fursa hii kuwaomba wanachama turudi tushikamane katika umoja wetu. Matokeo ya mpira yamekuwa ni matokeo yenye kuumiza moyo wakati mwingi, na wakati pia mwingi kunaweza kuwa na furaha.